Niseme kwamba si rahisi kihivyo, ina ugumu wake, kwa sababu inabidi ujue kila kitu kinachotokea au kilichopo ndani ya nchi yako. Kinapokuja kisiwe kigeni kwako, usome, utafute. Kwa siku moja faili zinaingia 30, 25 ndani ya ofisi ya Rais, na uziklie zote kwa maelekezo, au nyingine unashusha kwa wasaidizi kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo kazi ya urais ni ngumu, na ni ngumu zaidi inapokuwa kwamba hukujitayarisha kuichukua. Pale unapojitayarisha ukajaza fomu, ukagombea, ukalipa, ukafanyaje, ukapiga kampeni, unakuwa umeshajipanga kwamba na kwenda na yale yopo nitayakabili. Lakini kwa upande wangu nilizunguka, ndio nilipiga kampeni, nikawashawishi watu tuchagueni, nikijua kwamba nina bonge la kaka juu yangu hapa, atabeba, mimi nitakuwa ninasaidia. Lakini kwa mapenzi ya Mungu limetokea lililotokea, ule mzigo sasa umekuja mabegani kwangu. Sikupata uzito sana kuupokea kwa sababu nilikuwa najua kilichomo. Nilikuwa najua tumeahidi nini kwa wananchi. Nilikuwa najua tumejipangaje kutumikia wananchi. Lakini kulifanya wewe sasa kama wewe lina ugumu wake. Hata hivyo, nataka niwathibitishie kwamba ninaliweza kwenda nalo. Na usaidizi wa taasisi zote hizo, lakini pamoja nanyi waandishi wa habari, tutafika. Kwa pamoja tutafika. Hii sio kazi yangu peke yangu, ni yetu sote. Basi nihitimishe kwa kueleza kuwa mimi binafsi naridhika na mafanikio tuliyoyapata katika kipindi hiki cha siku 100 zilizopita. Nafahamu kuwa bado tuna safari ndefu. Hizo ni siku 100 tu, hata mwaka ni robo mwaka, si ndio? Mwaka una 360 na hata robo mwaka bado na masiku kidogo ndio itatimia robo mwaka. Kwa hiyo tusiridhike na tulioyaona ndani ya siku 100. Twendeni tukafanye kazi. Kazi iendelee. Mimi na nyinyi, kila mmoja kwenye sekta yake, twendeni tukafanye kazi ili twende vizuri. Nilizungumza na ndugu zangu wanawake, nikawaambia jamani, mkitaka nifanye vizuri, kila mwanamke pale alipo ende akafanye kazi mara mbili anayofanya sasa hivi, ili mchango wetu uwe mkubwa, tuonekane tumefanya vizuri, kwa sababu sitaonekana peke yangu, ni wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo wanawake na wanaume wote twendeni tukafanye kazi, kila mmoja pale alipo, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara, mvuvi, yoyote yule, twende tukafanye kazi, tujenge taifa letu. Ni taifa la Watanzania, wala sio taifa la mtu mmoja wala kabila fulani, ni la taifa la Watanzania wote. Twendeni tukafanye kazi, tujenge taifa letu. Mwisho nirudie kuwashukuru kwa kuja hapa Ikulu. Nafurahi tumezungumza, mmeuliza, nimeyasikia, nimejibu yale ambayo niliyoweza kujibu, lakini ambayo sikuyajibu niwaahidi tunayachukua, tutayafanyia kazi. Kuna yale ambayo nimeahidi kwamba tutaitana na nimewapa kazi wizara, mkae kuanza huko chini, pengine mnaweza mkapata masuluhisho, mkiyakosa mtakuja kwetu juu tuamue kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kuwa nami jioni hii. Asanteni sana na kazi njema.